Sisi watu wa Simba tutakwenda. Kwa naongea leo na CEO, tumekubaliana mechi ya KMC tunakwenda, na tunaomba wana Simba wote twende. Mechi ya Jumamosi na Azam tunakwenda Chamazi, na tunaomba wana Simba na Watanzania wote twende kama itakavyokuwa Jumapili. Lakini pia kuombea heri Yanga ambao wanacheza kule Gaborone siku ya Jumamosi. Ni ngumu sana kuiombea dua Yanga. Ngumu. Ngumu katika vitu vigumu duniani ni kuombea dua Yanga, hasa dua la kheri. Lakini si Watanzania hawa na wanawakilisha nchi. Sasa pale bendera inapanda pale ya Tanzania, ya Kafu, ya Botswana, bendera yetu ipo kule. Ingawa siku hizi katika utamaduni wa sasa hivi vilabu havipigiwi nyimbo za taifa, lakini bado wale ni wawakilishi wa Tanzania. Na kufanya vibaya sana kama watu wanavyofikiri kwamba kutoka sare hapa ya magoli 1-1 basi Yanga wanatolewa. Mimi sidhani hata kidogo. Kwa namna walivyocheza second half wanaweza kabisa kupindua matokeo. Na sisi tunaombea dua. Sio tunaombea dua tunawapenda hata kidogo. Mimi sio kuwapenda Yanga na sitawapenda. Lakini naombea dua kwa spirit ya nchi na kwa spirit watu wengi, kuna point watu hawaielewi ambayo ni kubwa kuliko kitu kingine. Ukiacha spirit ya taifa letu, timu hizi zikifanya vizuri mwakani tuna uhakika sisi wa kupeleka timu 4.